ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Katika imani, bora nimalize sababu moja, kwa sababu leo nipo, kesho huenda ikawa sipo. Falbatnu idha shabia fi llaili, tumbo la mwanadamu linaposhiba katika kipindi cha usiku, thakula rasu anil qiyami wal fajri, kichwa cha muumini, kichwa cha mwanadamu kitakuwa ni kizito, hatoweza kuitekeleza qiyamu laili wala hatoweza kuitekeleza sala ya alfajiri. Ndugu zangu katika imani, ikiwa unataka ule ushibe, basi fuata maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumbo lako ligawanye sehemu tatu: sehemu ya chakula, sehemu ya maji na sehemu ya pumzi. Hapo utakuwa salama ndugu yangu katika imani. Salati alfajiri utaweza kuitekeleza, qiyamu laili utaweza kusimama. Lakini leo sehemu ya chakula umetwanga chakula, sehemu ya maji umetwanga chakula, sehemu ya pumzi umetwanga chakula, bado pale kuna fruti mbalimbali, kuna juisi mbalimbali, kuna maji ya tamu tayari yanakusubiri uyateremshe, na kuna hewa safi. Utaipata wapi ndugu yangu? Kuna bwana mmoja anasema maneno yake, innakum taakuluna al-arqal, hakika yenu nyinyi wanadamu mnakula vyakula mbalimbali shekh, watashrabuna al-afqala, na mnakunywa vinywaji mbalimbali. Pale kuna juisi ya mango, pale kuna avocado, pale kuna peshe, tayari ni mchanganyiko wa juisi za kila aina, zote zinakwenda katika nini? Katika tumbo la mwanadamu. Angalia maneno yanayofuata baada ya hapo, watanamuna laila walau tala, baada ya kupakia mizigo hiyo mtalala usiku hata ukiwa mrefu kiasi gani. Watazumuna annakum abtala, kisha alafu mnajiona kwamba nyinyi mashujaa. Mashujaa gani? Shujaa anakula mpaka mashuzi nje nje. Shujaa anakula kidogo kulingana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu kula sana, watu kula kwa wingi inakuwa ni sababu ya kwamba asiweze mtu kuamka kuisali salati alfajiri na qiyamu layl. Wa amma fudulu almajalisi fahiya fi zamanina akthar, ama mazungumzo marefu katika zama zetu zimekithiri habari hizi. Haithu sahru yakunu ila akhiri llail, kwa jinsi inakuwa kukesha mpaka kipindi cha mwisho cha usiku. Maa ashabi fil istirahat, pamoja na marafiki kwenye sehemu za starehe mbalimbali. Leo ukiangalia Waislamu baada ya salati al-isha utaona kuna vikao mbalimbali, pengine kuna vikao vya kusaga mairungi, kuna vikao vya mazungumzo mbalimbali, kuna vikao vya kahawa. Kisha watu hao ni waumini, wanatarajia ya kwamba hayya ala salah, hayya ala falah, as-salatu khairun minan nawm, ya kwamba watakuja alfajiri kuswali. Huo ni uongo shekhe, unagongewa, hatimaye ndio umefika wapi? Unaelekea Maka. Hakuna sala ya alfajiri ambayo utaweza kuswali. Ndugu zangu katika imani, nimebakisha kidogo nimalize, msinikasirikie. Waliajli muhafadhati ala salati alfajiri, na kwa ajili ya kuihifadhi hii swala ya alfajiri, kuriha alhadithu ba'da alisha, yamekatazwa mazungumzo baada ya swala ya isha, liannahu yuaddi lisahari, kwa sababu mazungumzo yanakupelekea kukesha, wa yakunu sababan, na yatakuwa ni sababu fi dhayai alfajiri, katika kuipoteza sala ya alfajiri, kama thabata fi lhadith, kama ilivyothibiti katika hadithi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, kana yakrahu nauma qabla al-isha, alikuwa akichukizwa na usingizi kabla ya isha, yani kile kipindi cha magharibi. Mtume alikuwa hapendi usingizi katika wakati huo. Walhaditha baadaha, na mazungumzo baada ya sala ya isha Mtume alikuwa anayakataa kabisa. Hii hadithi imepokewa na Imamu Bukhari, kwake ni hadithi 568. Wa mimma futiha ala nnasi min assahari, na miongoni mwa mambo yaliyofunguliwa katika watu Kila mmoja. Hizi habari zinatupelekea kuipoteza sala ya alfajiri. Takulu laila ashabiha, ule wakati unaliwa kutokamana na kule kuchati kwetu. Wa hum la yashurun, na watu hawajui kama wanapoteza wakati. Wayastamiru lailahu kullahu, anaendelea usiku wake mzima. Yuhadithu wa yushariku ila qurbi alfajr, anazungumza na huyu, anashiriki kwa huyu mpaka inakaribia alfajiri. Wa jihazuhu fi yadihi, na kifaa chake cha mawasiliano kiko kwenye mkono wake, laptop, simu. Siku hizi mzazi wallahi anaona labda kuchanuka na kuendelea, lazima amnunulie kila mtoto simu ya nguvu. Unaweza kuona mtoto wa kike yuko na bonge moja la simu, na mzazi anapita anaenda chooni, anamuona Mariam, anamuona Fatima yuko na simu saa 5 hajalala, kisha alafu anafurahi ya kwamba maendeleo. Weke nazi we mzee, unajua anawasiliana na nani binti yako yule? Haujui ndio sababu ya zinaa ile. Leo ni wangapi wamewapata wake zao kupitia Facebook? Ni wangapi leo? Yule ambaye unamuona kwenye Facebook ukachati naye, ukaja wewe ukamuoa, hebu piga fikra, alichati na wangapi na katembea na wangapi, alafu mpaka wewe amekuja umemstiri ndugu yangu katika imani. Sasa leo mtoto anachezea kifaa chake katika mkono wake ule, hata yamdhi alwaqt, mpaka wakati unakwenda, wa huwa la yashur, na ile hali hajui, wayadhunnu annahu nama mubakira, na anadhania kwamba amelala mapema, wa huwa qad sahira, na ile hali amekuwa amekesha. Ndugu yangu katika imani, wapenzi katika imani, wallahi sababu ni nyingi, lakini hizi napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, wayatilie maanani haya ambayo kwamba niliyoyazungumza na wayafanyie kazi haya ambayo niliyoyazungumza, ili tuweze kuitekeleza salati alfajiri, ili tuweze kusimama qiyamu laili. Wallahi yule ambaye ataswali swala ya alfajiri kwa jamaa tumeona ubora wake, na yule ambaye hatoswali kwa jamaa tumeona hasara yake, na ubora wa yule ambaye atasimama usiku na yule ambaye hatosimama usiku. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba' minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin wansur juyushaka al-muslimin.
Hayatakusaidia, utarudi kwa Muumba wako kama ulivyozaliwa. Andaa amali zako, Mola atakupokea. Ziwe mbaya au nzuri, mizani utapimiwa. Kama ulifanya kheri, peponi utaingia. Ziwe mbaya au nzuri, mizani utapimiwa. Kama ulifanya kheri, peponi utaingia. Binadamu, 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 kumbuka ya Mola. Mola ametuasa tusijisahau, tukumbuke ya kesho, tusiangalie ya leo. Dunia ndugu yangu ninakuhusia, wangapi waloipenda leo wamekwisha angamia. Sidanganywe na mapambo Ibilisi alokupambia. Swali kabla hujaswaliwa, ndugu yangu, leo nakuhusia. Sidanganywe na dunia, ndugu yangu, ninakuhusia.